Ni kama nilivyokueleza, ni kama mwalimu Sven hajasafiri na timu kuelekea Morogoro, kwa sababu katika mazoezi ambayo Simba ameonekana kuyafanya mwisho mwisho kuelekea katika pambano hilo, ni kama aliyekuwa anasimamia mazoezi ni Selemani Matola, kitu ambacho pia kimeonyesha picha tofauti katika mazoezi hayo ambayo kwa mara zote amekuwa akiyasimamia kocha mkuu huyo Sven Vandenbroeck. Nimetazama baadhi ya picha, lakini pia nimeona baadhi ya videos ambazo zimesambaa mitandaoni mbalimbali, lakini pia Simba wenyewe wameweka hadharani kuhusiana na namna ambavyo amefanya mazoezi yake hayo ya mwisho kuelekea katika pambano hilo muhimu ambalo linakutanisha dhidi ya Mtibwa Sugar walioko nyumbani kwao mji Kasoro Bahari. Karibu sana moja kwa moja, kesho una subscribe na baadaye nitakuletea taarifa zote mbalimbali, lakini pia utabonyeza alama kengele kupokea notification pale ambako taarifa zote zinawekwa kwa muda mwafaka. Karibu sana nekualika, mimi naitwa Kevin Novati, karibu ni kuhabarishe. Ni kwamba Simba imesafiri na imefika Morogoro salama hii jana, na baada ya kufika ilifanya mazoezi, lakini kwenye mjumuiko wa mazoezi hayo ya wachezaji wote waliotua isipokuwa ni Mzamiru Yassin, lakini pia Sheva na namzungumzia Miraji Athman ambao bado wanaonekana kusumbuliwa na majeruhi, lakini wengine wote wametua Morogoro, na baadhi ambao walikuwa wanatamani kumuona Yusufu Mlipili, naamini pia mnaweza mkamuona katika pambano dhidi ya Mtibwa linalopigwa hiyo kesho Februari 11, Simba wakiwa ugenini, lakini likiwa ni pambano lao la 21 kunako mzunguko wa ligi kuu Tanzania Bara, likiwa ni la pili katika mzunguko wa pili, nazungumzia ile ungwe ya pili ya kumalizia na kuweza kutimiza ile michezo yote kama ilivyo, kwa mzungumzia michezo 38 ambao Simba kwa kiasi kikubwa ni kwamba wameweza kuonyesha moja kati ya pambano zuri katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania, lakini waliambulia kichapo ama kipigo cha goli 1-0 ambacho alikipata kutoka kwa maafande hao. Lakini Simba wanaingia kwenye pambano hili wakiwa na mkakati wa aina gani? Tena inawezekana kwenye benchi akasimama Selemani Matola, na nini ambacho kinaendelea? Au mwalimu yupo lakini nini ambacho kimechukua nafasi? Yote kwa yote ni kwamba tumeshuhudia mazoezi ama programu nzima ya mazoezi ikimalizika, lakini mwalimu Sven Vandenbroeck hakuonekana kukiongoza kikosi hicho katika mazoezi, kitu ambacho kimewasumbua wengi. Lakini Selemani Matola aliongoza vizuri kikosi hicho na kuweza kufanikisha kumaliza mazoezi salama yaliyokuwa ni ya kurudisha mwili timamu, ikiwa ni mara baada ya kusafiri lakini pia kutoka kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, na mara baada ya hapo watafanya mazoezi ya mwisho jioni ya hii leo, na mara baada ya hapo watakuwa sasa wako timamu kamili gado kuelekea katika pambano dhidi ya Mtibwa Sugar ambalo ni moja kati ya pambano atafasiriwa la kisasi kwa pande zote. Na tumezungumza pia na ofisa habari wa klabu ya Mtibwa Sugar, lakini pia tumezungumza na Patrick Raymam, namzungumzia meneja benchi la ufundi upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, akielezea hali ya kikosi waliosafiri na kufika Morogoro na kina nani. Na mara baada hapo utawasikia vyema kabisa kupitia hapa. Lakini kubwa zaidi, labda tubaki hapa kujadili sasa kuhusiana na namna ambavyo timu imesafiri, lakini pia namna mazoezi yalivyoongozwa. Nadhani inaleta picha gani sasa kwa mwalimu Sven kutokuonekana kwenye mazoezi, nini ambacho kinaendelea katika hili, lakini tafasiri yake ni nini hasa kuelekea katika pambano hili ambalo linaonekana kuwa pambano gumu kwa pande zote. Nazungumza upande wa Mtibwa, lakini upande wa Simba, Simba kitaka kulipa kisasi, lakini naamini Mtibwa kitaka kuendeleza rekodi. Hili ndio ambalo limeendelea kuchukua nafasi, lakini pia Mtibwa wamekuwa hawana matokeo mazuri sana katika michezo ya hivi karibuni, kitu ambacho pia kinawaweka pabaya sana kuelekea kwenye pambano hili muhimu ambalo linaleta ladha ya aina yake. Simba wanahitaji kutengeneza ama kuvunja rekodi ya kufungwa dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar anataka kuendeleza rekodi yao tena. Nimemsikiliza hapa Tobias Kifaru Ligela Mbwike akiweka bayana kuhusiana na haya wakati nazungumza naye, ama anaweka bayana pia kuhusiana na namna ambavyo wamejipanga wao wakitaraji baada ya kupata matokeo mabaya mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania Bara, wakitaraji kuzipata ama kuanza kuzipata pointi 3 mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani itakuwa ni rahisi kiasi gani kwa Mtibwa Sugar tena kuweza kuwafunga Simba katika pambano hili muhimu kwa pande zote mbili, lakini pia tukishuhudia moja kati ya pambano safi na tamu kabisa ambalo linapigwa kunako uwanja wa nyumbani wa Mtibwa Sugar. Lakini kubwa zaidi jingine ni kwamba mchezo huu unapigwa kipindi hichi ambacho timu zote hizi zimekuwa na matokeo yasiyoridhisha katika michezo yake ya mwisho. Mtibwa Sugar walipoteza mchezo wao wa mwisho, Simba walipoteza mchezo wake wa mwisho. Wanakutana watu ambao wamejeruhiwa. Mmoja ana hasira, lakini mwingine ana spidi kubwa ya kuangalia namna gani. Je, hasira za Simba zitasababisha kuweza kuikata miwa ya Mtibwa? Lakini pia Mtibwa Sugar ataweza kumzuia Simba ambaye kwa kiasi kikubwa ni kama ameenda na jeshi lote zima, lakini kwenye kikosi hicho ni kama priority kubwa hajapewa Beno David Kakolanya, na huenda tukamshuhudia Aishi Salum Manula akianza tena katika mchezo wake mwingine, ikiwa ni mara baada ya kumaliza mchezo wa watani wa jadi, ni kwa sababu wamesafiri magolikipa akiwemo Salum pamoja na Aishi Salum Manula, lakini pia Deogratias Kanda baada ya kupata majeruhi ama kuumia katika mchezo dhidi ya Young Africans, anaona amepata nafasi ya kuweza kurejea na amesafiri na timu. Yusufu Mlipili naye amepata nafasi ya kusafiri na timu. Ilikuwa ni kipenzi cha wanasimba. Kila nilipokuwa nikifanya taarifa hapa nikimgusia Mlipili ilikuwa lazima waulize kuhusiana na yu wapi Mlipili, lakini kutokana pia na matatizo ya safu yao ya ulinzi ambayo kwa siku za hivi karibuni yameonekana kutetereka kutokana na Pascal Serge Wawa na mwenzake Erasto Edward Nyoni ambaye amepata majeruhi, lakini pia ukimwangalia Tairo Santos pamoja na Kennedy Jumani kama hawako vizuri sana. Kwa hiyo nadhani baadhi ya watu walianza kuona umuhimu wake kutokana na aina ya uchezaji wake. Kipindi cha Aussems alipata nafasi ya kuweza kukipiga, lakini tangu kutoka kwa Sven hajapata nafasi kabisa Yusufu Mlipili stopa kuweza kuonesha uwezo wake dimbani. Iliwa ni kwamba walipishana kidogo, na mara baada ya hapo ni kama mwalimu alianza kumtema, lakini kelele za mashabiki za kuyekiniza hapa na pale yu wapi Mlipili zimemrejesha tena na wamesafiri naye na yupo mji Kasoro Bahari Morogoro, ameonekana kwenye mazoezi akikipiga, lakini hili linaweza pia likamrejesha katika kikosi hicho cha kwanza na akaanza katika pambano hilo muhimu ambalo Simba wanahitaji kupata matokeo kila linavyowezekana, likiwa ni pambano la 21, na endapo kama atapata matokeo maana yake itakuwa ni pointi 53 Simba anatimiza kwenye michezo 21 wakiwa wanatengeneza gepu kubwa pia na wapinzani wao. Ikumbukwe Simba wanaongoza ikiwa na alama 50, wanafuatia ni Azam baada ya kucheza michezo 20 wote ana pointi 40 31 ambazo ameweza kuzipata ikiwa mara baada ya kushinda mchezo wake. Lakini pia Young Africans hayupo pabaya sana, yuko nafasi ya tatu baada ya kucheza michezo 18 na alama 37, na hivyo pia na mchezo na ni mchezo ambao utamsababisha pia kutimiza michezo 19, lakini pia akielekea mwishoni kabisa kukamilisha ratiba, nazungumzia ile ratiba ya mzunguko la kwanza michezo 19, na mara baada ya hapo ataingia katika mzunguko wa pili naye sasa tujue ataanzaje. Ataanza kama Simba baada ya kuweza Simba kuanza katika mzunguko wa pili kuchabangwa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania Maafande ambao ilikuwa ni katika dimba la Uhuru, ambao Adamu alihakikisha shughuli na kwa nyepesi mbele ya wekundu hao wa Msimbazi Simba, ikiwa na washambuliaji wake wote ambao walijitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kupambana katika pambano hilo ambalo walishindwa kufurukuta mbele ya maafande hao. Lakini yote kwa yote, mtazamo wako ni upi kuelekea katika pambano hili? Tumezungumza na Liga la Mbwike Tobias Kifaru, ofisa habari wa Mtibwa Sugar, akieleza hali ya kikosi lakini maandalizi yao yakoje kuhusiana na pambano hili. Lakini baada ya hapo pia utamsikiliza Patrick Ruimam, namzungumzia meneja wa benchi la ufundi wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa kiasi kikubwa yeye ameeleza hali halisi ya wachezaji waliosafiri, wakina nani waliobaki na mchezo huo wamejiandaaje, mazoezi yao ya mwisho yatafanyika na nini wanachotarajia baada ya hapo, mikakati walioweka, marekebisho gani yamefanyika, nini ambacho kinaendelea. Amezungumza moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV, na mara baada ya hapo una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma kadiri utakavyokuwa umeandika kuendana na hichi ambacho utakuwa umekisikia kutoka hapa. Lakini kubwa zaidi jingine, usiandike chochote nje ya hichi ambacho umekisikia na sio vinginevyo. Mimi naitwa Kevin Novati, hakikisha una subscribe. Mara baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kupokea notification ama ujumbe tu mara baada ya kuweka taarifa nyingine hapa. Lakini niko tayari pia kuweza kuletea uchambuzi, maelezo kuelekea katika pambano hili muhimu ambalo naamini ni moja kati ya pambano nalo lisubiri kwa hamu sana kila kona ambayo unapatikana. Lakini naamini kama ni shabiki wa Simba, shabiki wa Mtibwa, nao pia wamo, nimesikia wako tayari pia kusafiri kuelekea pale Morogoro kwenda kushuhudia pambano hili na kuisaidia ama kuisapoti Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar watalipa kisasi, ama Simba watalipa kisasi. Lakini pia kumbuka matokeo yote ni yanawezekana, kwa maana kwamba kama waamuzi watakuwa fair, kila timu ina nafasi ya kupata matokeo kwa sababu zote zimejiandaa. Simba mara ya mwisho kukutana na Mtibwa ilikuwa ni kwenye Kombe la Mapinduzi kama nilivyokueleza, na waliweza kuondolewa katika hatua hiyo ya fainali, kwa maana kwamba kufungwa dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo naamini ni pambano la aina yake ambalo linaenda kushuhudiwa dhidi yao na Mtibwa Sugar wakialikwa hapa Simba.
Simba inashuka katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kufungwa mchezo wa mwisho wa ligi dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, meneja wa klabu hiyo Patrick Paul Rweyemamu amesema kikosi kipo kamili tayari kwa mchezo huo.
Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika salama salimini katika mji wa Morogoro, tukijiandaa na game yetu dhidi ya Mtibwa hapo kesho kutwa siku ya Jumanne tarehe 11. Tumekuja na kikosi takriban wachezaji 25 kwa maana ya kwamba tumewaacha Dar es Salaam wachezaji wawili, Mzamiri pamoja na Miraji Athumani Ambao wanaendelea na matibabu baada ya kupata injury katika dabi yetu dhidi ya Young Africans.
Kwa upande wao Mtibwa Sugar kupitia afisa habari wa klabu hiyo Bwana Kifaru amesema kwamba timu yao haijafanya vizuri katika michezo mitano iliyopita na kutaka baada ya kutoka sare mchezo mmoja, lakini timu hiyo pia kufungwa na Simba katika mchezo mwingine. Tumsikie zaidi afisa habari Tobias Kifaru.
Ni mchezo wa kisasi huu, ni mchezo ambao utakuwa wa aina yake. Mtibwa pamoja na kufanya vibaya, tunakiri tumekuwa na matokeo mabaya toka turejee tukitoka kule visiwani Zanzibar. Michezo minne mitano ambayo tumeicheza tukiambulia pointi moja. Sio matokeo mazuri kwetu, ni matokeo ambayo yametuumiza sana mashabiki, uongozi mzima wa klabu ya soka Mtibwa Sugar. Hatujakata tamaa na matokeo ambayo tumeyapata. Tunafanya jitihada zote kuwarudisha vijana mchezoni. Tunafahamu tunacheza mechi muhimu, mechi ambayo ni ya kisasi. Simba watataka kuonyesha kwamba ilikuwa bahati mbaya walishindwa kulitwaa kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Imeuma kweli kweli kwa Simba, na atatoka huko vichakani kama Simba ambaye amejeruhiwa kutaka kuwavaa wakatamiwa, kuhakikisha kwamba analipiza kisasi. Naamini bado tunaamini kikosi kuwa bora, lakini kwa Simba huyu ambaye tulimchapa pale Amani Zanzibar, najua na maumivu, ametoka kupoteza dhidi ya Tanzania JKT uwanja jijini hapa Dar es Salaam. Nimekuwa shuhuda wakati Simba akiondoshwa akifungwa na JKT Tanzania. Naamini ametoka na kucha zimemchomoka, anataka kuwavaa wakatamiwa. Si tutawapeleka kwenye bloku za miwa, wasitegemee kwamba ushindi wataupata kirahisi. Matokeo ambayo tumeyapata michezo kadha yametuumiza, lakini hatutakubali raundi hii ya pili kufanya vibaya. Pamoja na tumeanza vibaya, tutaanza kupata pointi 3 kwa Simba.